Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati tena tumekutana kwa nafasi zote matendo kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na kauli ambayo aliweza kuitoa Mose Iyobo, lakini Aunty Ezekiel jibu ambayo ameweza kumpatia Mose Iyobo baada ya kusema kwamba baada ya kumuuliza Mose Iyobo kwamba wewe bana, inasemekana ukimchukua mtoto kazi yako ni kwenda kumfundisha mambo ya komasava, yani mambo ya kucheza mamuziki, lakini masuala ya kumhudumia mtoto hizo mambo wewe haufanyi. Yani wewe ni kumfundisha kucheza madancing vitu kama hivyo, lakini masuala ya kuwajibika kumtunza mtoto wako wewe hautaki kabisa kujua. Lakini Aunty Ezekiel inafikia mpaka hatua anajitahidi, ananunua mpaka anamnunulia gari mtoto wake, anapambana vitu kama hivyo. Lakini Mose Iyobo alichokijibu yeye alisema kwamba kazi yake kubwa ni kuhakikisha mtoto anampa burudani, mtoto anakuwa na furaha, mtoto anaonyeshwa upendo, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mambo ya magari akasema kwanza hana uhakika kama hilo gari lipo. Hilo gari hana uhakika kama lipo, na kama lipo basi hata kuki halitumii. Lakini Aunty Ezekiel baada ya kuwa amemsikia Mose Iyobo, baadhi kwa ameposti kwenye ukurasa wa Instagram wa Wasafi FM walipo baada ya kuwa Aunty Ezekiel amemuona akiongea kauli, akaja akamwambia kwamba acha maneno wewe, hudumia mtoto. Upendo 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 nini? Upendo dash dash, upendo makalio. Anakula upendo huyu, anakula upendo. Baada ya kusema hivyo, Juma Lokole akaja akaposti na kuja kusema kwamba vitu ni vipendavyo Juma mimi, yaani hivi ndio vitu ni vipendavyo Juma mimi, hasa kwamba vinanifanya niwe na vitamini C. Akacheka sana. Mbona mjanipigia simu kama kuna jibu la mama Nono huku Iyobo kayavanga sasa. Huku Iyobo kayavanga sasa, manake kaingia cha kike mwenyewe, atajua hajui. Baada ya kusema hivyo Juma Lokole, naona hapa comment za watu zimekuwa ni nyingi. Kuna watu ambao wanamtetea Mose Iyobo, lakini pia kuna watu ambao wanamtetea Aunty Ezekiel na kusema kwamba Aunty Ezekiel ana haki ya kufanya hivyo kwa sababu wanaume ni kama vile wanazingua kweli kweli siku hizi. Wewe anasema kwamba upendo bila hela ni maumivu tu, full stop. Wanasema kwamba ila kisauti chake hicho kama kasuku. Yaani huyu jamaa anashadadia mtoto wake kucheza mamuziki badala amhudumie. Mungu atuepushe na wanaume wa aina hii wanaohisi upendo bila matunzo ndio kila kitu, wakati mama anahangaika na mtoto, mtoto ale nini, mtoto aende shule. Nasema atakula upendo na gari, full stop. Nasema hivi upendo ni nini jamani? Wananzengo, labda mimi sielewi. Wasa kwamba kuna vitu vinatia hasira, upendo mashuzi. Hawa ndio hawahudumii wake zao, wanategemea upendo ndo atakula mtoto. Yaani kikweli mimi nachukiaga mwanaume asiyehudumia mtoto wake, wakati yeye mwenyewe anajua ni mtoto wake, afu anajivunia eti nina watoto mimi wawili mmoja. Unajua mzazi ni mzazi tu, mtoto hata umjaze sumu, akishaamua kumpenda babake hageuki, utahangaika, lakini mwenzako upendo upo kwenye kilele. Mnaongea vibaya, mkinyimwa watoto mnatushtaki na kutuongelea vibaya. Majibu ya wababa ambao hawalei watoto jamani, yanakera kwelikweli. Yaani haya mambo ndo yanafanya niogope kuzaa na mtu bila ndoa. Mwisho ni kudhalilishana na kufedheheshana tu. Wasa kwamba kuki njoo kula upendo, vaa upendo, panda upendo, uende shule, nenda shule, kalipe upendo, usome. Wasema mtoto akifundishwa kucheza kwa masava tu ni upendo tosha. Pesa sio kitu cha kawaida, kila mtu alipo nacho. Mose kaenda bila gadi, anti kagawa wastani kwa idadi. Kwa hiyo acha kimkute kimbelembele chake cha kwenda kule kimemkuta sasa. Atajuta kwa nini ameingia kwa Aunty Ezekiel. Mambo ndo hayo sasa, watu wanapenda ugomvi kweli kweli. Huyo anasema kwamba huyu jamaa kakurupuka sana. Kwani wazazi tukiishi kwa amani inakuwaje mpaka tuanze kutupiana maneno? Unasema kama Mose kumbe ni matatizo kabisa. Mwanaume bila kuhudumia wewe ni Zuchu tu. Sasa kama hahudumii anampea mtoto wa nini?
Wasi kwamba kisauti chake sasa ndo maana kalipewa mwili wa tembo, sauti ya sisimizi. Wasema tena akome kumfanya densa mtoto tena, aache kabisa. Yeye ndo alinunua. Wanasema kwamba upendo bila matunzo. Nachompendea anti hanaga unafiki, anakupa za uso straight. Wanasema kwamba upendo wa bila pesa si upendo, upendo wa bila hela ni kovu. Kwa hiyo Mose Iyobo analalamikiwa na Aunty Ezekiel atoe matumizi, Ruby anamlalamikia Kusa atoe matumizi. Kwa hiyo wote walifanya interchange, walibadilishana. Yaani Kusa hamhudumii mtoto ambaye kazaa na Ruby, Mose hamhudumii mtoto ambaye kazaa na Aunty Ezekiel. Kwa hiyo ni kubadilishana tu, wanakuambia malipo ni hapa hapa. Wasi kwamba haka nako, wasi kwamba toa mapeni hayo, upendo hata paka nampa. Mose anaona akitoa pesa Kusa atakula, na sauti yake inakera kweli kweli. Mwenyewe shangazi anatamani kuku angekuwa mtoto wa Kasa, lakini wapi? Mose ndo Mose baba halali wa mtoto. Unasema kwamba Mose hakuwahi kumpenda huyo shangazi, ila yeye ndo alijipendekeza kipindi marafiki na wema. Mose ana upendo inatosha. Unasema kwamba kwa kweli majibu ya mwamba yanakatisha tamaa kabisa kwa watu ambao tunafikiria kuolewa. Kapewa wastani kwa idadi kubabake, lazima akubali show. Unasema kwamba mtoto apewe upendo sio gari. Abongo bana, da ni hatari kweli kweli, nacheka mwenyewe huku. Mtu ameamua mwenyewe kumnunulia gari mtoto. Sasa Mose afanyeje kwa mfano? Kila mtu apambane na hali yake. Kwanza mimi Mose naomba big up sana. Maamuzi ya kiume. Alafu majibu yako nimeyapenda bure. Majibu nimeyapenda kweli kweli. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, sio nayo, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa Tukiaza Online, weka comment yako hapo chini, sio nayo. Kama ndo usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa una enjoy kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi Kelly ni sabeti wako wa kila siku. See you once you see me kwa updates za kutosha daily. Ciao.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Our hearts beat.